Mchezo umetamatika na hapa niko na mzazi wake na afisa habari wa Young Africans Mzee Kamwe. Kwema?
Kwema, vipi hali?
Anamshukuru Mungu.
Ndio.
Amepata sare dhidi ya Young Africans, mchezo ambao mlionekana dakika za mwanzo kuwapiga chuma mbili, lakini Young Africans wamerudi, wamechomoa na wameulazimisha mchezo kuwa sare. Pengine hii sare sasa inawatoa Simba Sport Club kwenye taswira ya ubingwa wa NBC.
Hapana. Bado kuna mechi kama 10 hivi. Ukisema hivyo na maana umeshaipangia Yanga kwamba mechi zote zilizopo itashinda. Na umeshapangia Simba kwamba mechi zilizopo itashindwa. Mpira ni marathon. Kwa maana hiyo twende mpaka filimbi ya mwisho, bingwa atajulikana. Kama bingwa ni wao is okay, kama bingwa ni sisi pia is okay.
Pengine nyie ndio mlikuwa mna kijiti leo cha kupunguza alama zibakie alama mbili kwa Young Africans, lakini mmeshindwa kufanya hivyo.
Ndio maana mpira usitembee na matokeo. Mpira usitembee na matokeo. Kama ulivyoona, tumejitahidi kadri, wachezaji wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini walikuwa kazini na wenzetu pia walikuwa kazini, wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Matokeo ndo kama umeyaona. Hatuna jinsi, hatuwezi kubadilisha matokeo. Tumelazimishwa kutoka bila bila na 2-2, lakini ndo mpira.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanajaji kile ambacho kilichofanyika uwanjani kabla ya kipindi cha pili kuanza. Watu wengi sana wakawa wanajaji, hususan mashabiki wa Simba Sport Club, kile kitu kilichofanyika sio kitengo cha kiungwana.
Kipi cha
Kile ulikiona kile.
ndio mpira wetu kivyetu vyetu.
Mpira wetu.
Kivyetu vyetu. Kwa hiyo tuache mpira kama ulivyo. Tukubali matokeo ya 2-2, tusichunguze mambo mengi. Tukichunguza mambo mengi kuna shida baadaye.
Nyie mkubali tu matokeo ya goli 2-2.
Tukubali matokeo ya 2-2. Hakuna njia nyingine.
Na uliona Young Africans hawajatumia vyombo vya kubadilisha nguo walivyopewa.
Ndio maana nimesema mpira wetu kivyetu vyetu.
Kivyetu vyetu.
Wameachwa, wamefanya walivyotaka, wamefanya yao, wamemaliza basi. Yaani kinachotakiwa sasa hivi tuseme kitu kimoja kwamba mpira matokeo ni 2-2, hamna kingine.
Hamna kingine.
Hamna kingine.
Na pengine ubora wa Clatous Chota Chama unazidi kuongezeka siku hadi siku.
Ni ya, si ndio kazi yake? Lazima aongeze ubora ili aweze kuwepo kwenye mchezo. Hiyo ni kazi yake.
Na ubora wake wa Clatous Chota Chama unaongelea.
Unatusaidia. Na unaona sasa hivi amekuwa ni muhimili wa timu. Anatusaidia. Kwa hiyo mimi naona tusijaji mambo mengi, tukubali kwamba mechi ni 2-2. Yeah.
Tumalize na hili Mzee Kamwe, kwa namna Simba ulivyoiona kipindi cha pili ilionekana kama ilikata hivi. Lile tatizo limejirejea tena kwa Simba Sport Club kukata kipindi cha pili.
Ni kupokezana. Mbona juzi walikata Yanga mkuuliza hilo swali? Lakini leo kakata Simba mnauliza hilo swali. Ni mambo ndivyo yanavyokuwa. Pia mechi ilikuwa na pressure, mambo yalikuwa ni mengi. Naona tukubali matokeo.
Na wenyewe wamefurahia sana sare hii.
Tulifurahia sare mechi ya kwanza, wakatona sisi wajinga, leo wamefurahia wao.
Shukrani.
Asante sana.